Sio jambo rahisi sana kwa wanandoa inavyotokea wanaachana kuja kuishi tena kama marafiki ama ndugu. Sasa hiki ni kitu ambacho watu wengi sana huwa kinawashinda na wengi huwa wanaishia kuwa maadui na hata kuwasiliana muda mwingine inakuwa ni shida. Kwa SHAMSA FORD na CHIDI MAPENZI hii imekuwa ni tofauti. Wao ukipita kwenye peji zao za Instagram, of course tunafahamu kipindi wanaachana ilikuwa kidogo na shida, lakini baadaye hapa mbele mambo yakaja kuwa sawa na sasa hivi wanaishi kama washikaji, kama ndugu, na unaona hata mtandaoni wanapostiana sometimes na kuandikiana vitu vizuri. Leo CHIDI MAPENZI anasherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. SHAMSA FORD kupitia peji yake ya Instagram ameweka picha ya CHIDI MAPENZI na kuandika, leo amezaliwa mwamba kabisa, role model wa vijana wengi wenye kupenda maendeleo. Huyu mwamba amewafundisha vijana wengi biashara nikiwemo mimi. Nashukuru sana kwa kunifundisha biashara na kuniongoza kiakili mpaka sasa naendesha maisha yangu kupitia biashara. Mwenyezi Mungu akujalie neema na baraka tele inshallah kwenye maisha yako. Happy birthday to you ndugu yangu CHIDI MAPENZI. Umri umeenda, uoe sasa. Akaweka pia emoji za kucheka hapa. Sasa ona Shamsa anamtania CHIDI MAPENZI kwamba aoe, wakati tunafahamu huyu alikuwa mumewe kabisa wa ndoa. Na ndio hivyo wameachana sasa hivi wanaishi kama washikaji, kama ndugu. Chidi amekuja kwenye sehemu ya comments ameandika, asante sana kwa yote na unajua mimi napenda kuona unafanikiwa zaidi. Tuko pamoja SHAMSA FORD. Mungu atupe zaidi inshallah. Na Shamsa naye akaja kumwambia amina inshallah ndugu yangu. So it's all love kati ya SHAMSA FORD na CHIDI MAPENZI. Kitu ambacho ni nadra sana kuona kinatokea kwa wanandoa ama watu ambao walikuwa wanandoa na baadaye kuja kuachana kwa shari, alafu tena wakarejea kuwa marafiki kama hivi, kwa sababu kama unakumbuka vizuri SHAMSA FORD na CHIDI MAPENZI hawakuachana vizuri. Na nakumbuka nilifanya interview na Shamsa kipindi kile kile ambacho ametoka kuachana na huyu aliyekuwa mumewe CHIDI MAPENZI, akaeleza mengi sana mazito ambayo yalipelekea ndoa yao kuvunjika. Kwa hiyo haikuwa sawa, yani haikuwa vizuri tu, ilikuwa shida kubwa sana, na ndio maana nasema hii imekuwa kidogo tofauti na ilivyozoeleka kuona watu kama hawa wanarudi tena kuwa marafiki. So ndio hivyo, wao sasa hivi wanaitana ndugu, na Shamsa anamuhimiza CHIDI MAPENZI aoe kwa sababu umri unakwenda. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.